Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana WILLY POUL ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa baada ya sekeseke lililotokea kati yake na DIAMOND siku ile ambayo DIAMOND alitakiwa kuperform Kenya katika tamasha la Furaha City Festival. Nilishaanza kulisahau. So katika tamasha hilo tunakumbuka kwamba WILLY POUL alianzisha fujo na DIAMOND akashindwa kupanda stejini kwa sababu ya zile fujo ambazo zilikuwa zimeonekana zipo kwenye hiyo venue. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kutoka Kenya walilaani kitendo ambacho WILLY POUL amekifanya kwa sababu watu walilipia pesa ndefu kwa ajili ya kumuona DIAMOND na DIAMOND amelipwa pesa ndefu na waandaaji wa hiyo show. Kwa hiyo ni kama vile amewaingiza loss. Umeona eh? Lakini pia kuna watu pia waliibuka kumsupport WILLY POUL no matter what, kwa vile tu ni Mkenya mwenzao. So WILLY POUL amewashukuru Wakenya wote ambao wamemsupport kwa sababu ameona kwamba ilikuwa ni kama miracle kwake, ni kitu ambacho alikuwa hatarajii kutokea, lakini ameona support ya Wakenya ambavyo walivyokuwa wakimpa backup katika situation nzima ambayo ilitokea kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ameshukuru sana Wakenya kwa hiyo support, lakini pia ameahidi kwamba atabadilika na atafanya vitu vingine kabisa. Ni kama vile Wakenya wamembadilisha baada ya kuona kwamba wanamjali, kwa sababu before alikuwa anaona kabisa wazi kama vile watu walikuwa wanamchukia huko Kenya, lakini kutokana na situation ambayo ilitokea juzi ameona kwamba bado kuna watu wana care kumhusu yeye. So hivyo ndivyo alivyofunguka. Na hapa kuna page kutoka Kenya huko ameripoti. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba WILLY POUL speak for the first time after what happened between him and DIAMOND Platnumz at Furaha City Festival. Umeona bwana, na actually ni kwamba WILLY POUL alikuwa ameongozana na Eric Omondi. Umeona eh? WILLY bwana alikuwa ameongozana na Eric Omondi na of course ilikuwa ni conference ambayo inahusiana na show. Kwa mujibu wa Eric Omondi alikuwa ametangaza rasmi kabisa kwamba kuna show ya WILLY POUL itatokea mwakani. Actually sio mwaka huu, ni mwakani huko. Na Eric ameelezea kuhusiana na show hiyo na anatarajia kupata watazamaji au watu ambao watatokea katika hiyo show kwa ajili ya kumsupport WILLY POUL takriban 50,000, kitu ambacho kuna watu wengi sana wa Kenya wamebeza kwamba WILLY POUL hawezi kujaza ukumbi au hawezi akafanya show wakatokea watu 50,000, lakini still bado WILLY POUL mwenyewe bado ana imani hiyo kwamba possibility ya yeye kujaza watu 50,000 katika show yake ni kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana sasa hivi wameanza kupiga hiyo promo na wameanza kufanya ma press conference na waandishi wa habari na vitu vingi sana amevizungumza WILLY POUL kuhusiana na show yake hiyo. So hapa kuna page nyingine pia wamesema kwamba wameandika kwamba it was a traumatic experience, tuachie tu Mungu. WILLY POUL on the Furaha City concert incident. Yani hapa kuna page wamekuja kuripoti wa Kenya wa Kiingereza kitupu, wameandika kwamba WILLY POUL amezungumza kuhusiana na kilichotokea katika show ya Furaha City Festival ambapo ameandika kwamba kile kilichotokea ilikuwa ni experience mbaya sana kwake na hakuwa akipenda kuizungumzia. Kwa hiyo ameomba Wakenya wasahau vitu ambavyo vilizungumzwa huko zamani, wasimuulize sana maswali kuhusiana na vitu ambavyo vilitokea katika show ile. Ni kitu ambacho yeye katika maisha yake kinaweka alama mbaya, ndio maana hataki kiwe akizungumzie mara kwa mara. So WILLY POUL amesikika akizungumza hivyo, lakini pia ameelezea na ameahidi kwamba kuna mengine mengi yanakuja kutoka kwake makubwa na mazuri, kwa hiyo watu wa stay tuned. So ameeleza, amejieleza hapo, alikuwa anaonekana kama anazunguka zunguka kwenye kiti kama vile labda hayuko certain na kitu ambacho anachokizungumza, yani kwamba hana uhakika na anachokisema. So wadau hapa wa Kenya wamekuja kudondosha madongo na wengine wamemsupport. Kwa mfano, kwa mtu hapa anaitwa Evans Escalade. Evans Escalade ameandika kwamba bwana, he has to learn to let things go. Yani anatakiwa ajifunze kuacha vitu vipite. Akaendelea kusema kwamba imagine we about to close the year but the dude is still crying. Akiwa anamaanisha kwamba hebu imagine ni kwamba sasa hivi tunakaribia kufunga mwaka lakini huyu jamaa bado analia. Huyo ni Mkenya huyo, na hii page ni ya Kikenya by the way, inaitwa nadhani ni Nairobi Gossip Club, peji maarufu sana kutoka Kenya, ina takriban follower milioni 4 na zaidi. Okay, kwa mtu mwingine hapa inaitwa Eldoret Trending Media amesema kwamba it was that day you destroyed your career. Kuna mtu hapa Eldoret Trending Media amekuja kucomment kwamba ile ndo siku ambayo WILLY POUL aliharibu career yake. Ehe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana go and pick amesema kwamba God alikupick ukagombane. Kwa mtu ameuliza hivyo kwamba Mungu alikuchagua ukagombane. Kwa kuna Wakenya wanaona hii issue wamesimama naye sasa wanamchana kwa vile hii issue ya dhidi ya DIAMOND imesha Calm down. Sasa Wakenya wako face to face na WILLY POUL, wanampa makavu. Wakenya bwana, kuna kitu wanacho, unaelewa eh? Yaani Wakenya sio wanywanywa, sio wanafiki. Kama msanii hawamkubali, wanamwambia kabisa hatukukubali bro, nyimbo zako. Na hicho ndio kitu ambacho Wakenya wengi sana wamemchana WILLY POUL kwamba bro, hatukukubali nyimbo zako, nyimbo unazoimba hatuzielewi, lakini tunakusapoti kwa sababu wewe ni Mkenya mwenzetu. Yani black and white, hawana mambo ya kukwepa kwepa. Kwa hiyo zile mbwembwe za Wakenya kupiga kelele kumsema DIAMOND na nini, na usije ukadhania kwamba eti kwa vile yani WILLY POUL ni msanii mkali wanamkubali sana. Hapana, ni kwa sababu ni Mkenya mwenzao, lazima wamsapoti, lakini kwenye upande wa nyimbo wanamchanaga ukweli kwamba wewe ngoma zako bado. So ndio maana nasema kwamba Wakenya sio wanafiki. Umeona, kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba it's the right time to start supporting Kenya music. Kwa mtu amesema kwamba bwana unachochwa bro, wanakuja yani unachochwa bro. Mkenya akikwambia unachochwa, maana yake ni kwamba wanakuponza. Yani hao akina Omondi na nani wanavyomsupport hivi wanamponza, anajiona mkubwa, lakini siku akija kufanya show atashangaa yuko yeye na viti. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, haya, kuna mtu hapa amesema kwamba hata kujielezea huyu jamaa ni mbaya. Yani kwamba hata kujielezea WILLY POUL hawezi kwa sababu ameitisha media, lakini the way ambavyo alivyokuwa anaongea alikuwa anaongea kama mtu ambaye hana confidence, kitu ambacho hapa kuna mtu amekuja ku notice kwamba hata kwenye swala la kujielezea jamaa bado hawezi, yani hajui hata kujielezea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba he should rest for God's sake now. Kuna mtu hapa anaitwa Njoki amekuja kuandika hivyo kwamba kwa sasa hivi kijana angeenda tu kupumzika, aache eka eka. Mtu mwingine amesema kwamba kuna bidada hapa anaitwa Lydia Mukite underscore ameandika kwamba we don't care. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Sir Irenez ameandika kwamba clout chaser. Amekuja kumuita hivyo WILLY POUL kwamba ni clout chaser. Kuna bidada hapa ameandika kwamba we don't care, yani hatujali unachoongea. Umeona, kwa hiyo bado wa Kenya still chasing clout. Huyo anaitwa Brad SNR. Yani kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa ameandika kwamba clout chaser. Kuna mtu hapa ameandika kwamba kolo kolo. Kwa mtu anasema kwamba okay pose. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hapa bwana kuna Wakenya bwana bado wana mind WILLY POUL. Umeona bwana? Yaani kwa jinsi ambavyo kwa mimi ninavyoona, kwa maoni yangu ni kwamba kwa mziki ambao anataka kuufanya WILLY POUL wa kiki angefanya vizuri sana kama angekuwa ni msanii wa Tanzania. Yaani angefanya vizuri na angekuwa msanii mkubwa sana kibongo bongo, angepata pesa nyingi sana kwa sababu mziki wa bongo watu wanafanya kiki na Watanzania wanapenda kiki. Lakini kwa mziki wa Kenya haufanyi au haupaswi kufanya kiki inavyoonyesha, kwa sababu kijana amejaribu kufanya kiki, watu wamemuona mieyusho, wanamtukana, wanamkataa. Umeona eh? Kwa hiyo kama angekuwa bongo obviously angekuwa anafanya poa, kwa sababu bongo bila kiki mziki hauendi. Lakini kwa Kenya ukifanya kiki, kumbe hawapendi mambo ya kiki, wanataka talenti. Wanakusupport kama una talent, wanakusupport kama unafanya mambo makubwa. Umeona wakina Mejja hawana kiki na wanafanya poa sana. So ukiwa kama mdau, oh actually Bien Soul bwana, bonge moja la artist kutoka Kenya. Anaga kiki ujamaa, yuko na talent pure, Wakenya wanamkubali na Watanzania pia wanamkubali. So weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hiki alichokizungumza WILLY POUL. Amegoma, hakupenda sana kuzungumzia tukio la siku ile, ni nini ambacho kilitokea mpaka yeye kufanya fujo, kwa sababu amesema kwamba ni traumatic experience. Weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.